Tunapitia kwenye nyakati ngumu sana. Tunapitia kwenye nyakati ngumu kwa sababu jana tukio pekee ambalo limeamua mchezo ni ile penalty. Sawa eh? Lakini tukitoa ile penalty, hebu tujiulize.
Mechi na Geita nayo mnaikumbuka?
Tunazungumzia mechi ya jana kati ya Simba dhidi ya Prisons. Tukitoa ile penalty ambayo ndio tukio pekee sisi Simba limeweza kutupatia
Ndo asali pekee.
ya. Hebu tujiulize. Kama isingepatikana penalty, hivi ni kweli kwa mchezo jinsi ulivyo tungeweza kuondoka na pointi tatu kwa aina ile ya uchezaji tuliocheza? Yaani ndio maswali ambayo nilikuwa nayaangalia na kujiuliza.
Wewe unadhani mngeondoka na hizo alama tatu?
Ilikuwa ni ngumu kwa sababu ilifika kipindi wachezaji wa Simba, aina ya jinsi tulivyokuwa tunacheza, hata ule ubunifu wa mchezaji mmoja mmoja ulikuwa umeshakosekana. Kwa sababu sasa hivi ukiangalia kikosi cha Simba, mtu pekee ambaye tunaamini kwamba anaweza kuwa mbunifu, sawa, ni Chama. Lakini ilifika kipindi Chama huyo huyo kutokana na mikakati iliyowekwa na Prisons alitolewa nje. Hatimaye akaingizwa Bocco.
Bocco.
Alitolewa Chama akaingizwa Bocco. Na wachezaji wengine wakina Sakho wakaingia. Kwa hiyo hii inakupa picha kwamba ile eneo la ubunifu ikawa tena limekufa.
Limekufa.
Matokeo yake ni nini? Matokeo yake ikawa pale mbele tuna mtu kama Bocco, tuna mtu kama Kagere, sawa?
Kagere
Tunakuja kwenye sistimu ile ile kwamba hawa watu tunao pale mbele, lakini huduma zipi zinazopatikana kuwapelekea pale?
walipiga counter kuna wakati mmoja hivi.
Hilo ndio tatizo ambalo huenda linatusuma mpaka sasa hivi. Ile akaunti ambayo Simba tumeifanya ilipita kwenye miguu ya Bocco. Bocco alitembea sana na ule mpira mpaka akafika kwenye 18 pale akatoa vipasi hivi kwa Kagere.
Kwa Kagere.
Kagere badala ya kutupia akajigonga, mpira ukaja nyuma, watu wakaosha. Sawa eh?
Mambo ya Lukaku yale.
Ulienda nje kabisa.
Hapa nikakumbuka kwamba kikao cha wazee kuna vitu ambavyo wamevitaja ambavyo mimi binafsi ninavyo kichwani, upo uwezekano ikawa ndio ile. Lakini kwa sababu yote kwa yote Goza, kwa sababu yote kwa yote tunajua kwamba tunapita kwenye nyakati gani. Mimi naamini kabisa kwa mashabiki wa Simba watakiwa tu watulivu. Hii ndio timu.